Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kama alivyokuambia mtazamaji bwana, huyu ndo Mr. Pipi. Naona fact zinatembea kama kawaida. Sasa tukija tukizungumzia issue ya Barnaba bwana. Barnaba tunaona kwamba sasa hivi yuko Bennett sana na Diamond. Watu wanasema kwamba Barnaba bwana yuko pale kwa ajili ya kukava pengo la Rayvanny. Unavyohisi kweli pengo la Rayvanny pale WCB na yote ambayo amesha ya accomplish akiwepo pale WCB yanaweza akawa replaced na mtu mwingine yoyote kama Barnaba au msanii mwingine yoyote pale WCB?
Kwanza naheshimu sana kipaji cha Barnaba. He's very talented sana sana. Lakini kuna vitu viwili lazima watu wavitambue. Kuna age, kuna energy. Sawa. Barnaba he's too age. Umri wake ni mkubwa. Na umri mkubwa ameutumia sana kwenye industry. Sawa. Unapozidi kufanya vitu vikubwa vikubwa vikubwa, mwili huwa una asili ya kuchoka, akili huwa ina asili ya kuchoka, na huwa kuna tabia ya mazoea ya yani unakuwa ule msukumo, pulling ile inakuwa ni ndogo, kwa sababu huwezi ukaniambia pulling namna gani Jay-Z anavyokaa na kufikiria muziki, nguvu anayowekeza kwenye muziki na nguvu anayowekeza kina Migos, si unanielewa, wakina 69 haiwezi kuwa sawa, kwa sababu wale bado wana pulling, yani damu bado inazunguka kwa spidi. Kwanza bado vijana, umeelewa? Pili bado wachanga kwenye industry, kwa wana hasira, wana vibe. Huwezi ukakompea na mtu ambaye amekaa kwenye industry kwa muda mrefu. Na hiki ndicho ambacho kinatokea kwa Diamond Platinumz. Do you think Afande Sele hana jipya? Analo. Lakini tayari age na ile pulling na spirit vibe vimeshaondoka kwa sababu ya kufanya muziki kwa muda mrefu. Yale matamanio yanaanza kuondoka na wanaanza kuanza kufikiria biashara. Mwanamuziki anapokuwa na hasira, swala la biashara kwake ni haramu. Anafikiria kuupeleka muziki wake mbali. Sasa saizi hawa wote wengine wana focus kwenye biashara na umri umeshawatupa, na mbali na umri kuwatupa, vibe yao tayari imeshaanza kukata, fighting spirit imeanza kukata. Ndicho kilichotokea kwa Diamond Platinumz na ndicho ambacho kilichopo kwa Barnaba. So kwa age ya Barnaba hawezi kumreplace Rayvanny, never ever.
Diamond alitangaza kwamba anaenda kule Mbeya, nyumbani kwa kina Rayvanny. Kwanza kabisa hili swala wewe ulilichukuliaje? Alikuwa anamaanisha nini? Kulikuwa kuna maana yoyote kwenda Mbeya nyumbani kwa Rayvanny mara tu baada ya Rayvanny kujitoa WCB?
Yule alienda makusudi. Alienda makusudi kutaka kuona kwamba vipi bado una ukubwa. Unajua Diamond siku zote anaogopa kwenda kwa kina Hamo Mtwara. Anaogopa sana kwenda kule. Sasa baada ya kuwa Rayvanny ametoka, alitaka kujithibitishia, je, watu ambao watanichukia kwa sababu mimi sifanyi tena kazi na msanii wao? Kwa alitaka kuthibitisha hilo. Yeah.
Sawa sawa. Na je, unavyohisi wewe kwamba Diamond siku akisema kwamba aende Mtwara akaperform, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka ni kipindi kile ambapo bado Harmonize yuko kule. Na je, sasa hivi akisema kwamba aende, unahisi kwamba nini kitatokea?
La kwanza angeenda kipindi kile bado angepokelewa vizuri tu. Lakini sasa hivi hata akienda sehemu yoyote, ujue Diamond sasa hivi amekuwa wa kawaida, watu hawajui tu. Lakini sasa hivi Diamond amekuwa hana content ya kushtua, sio mtu wa kushtua watu. Tazama alivyoenda Mbeya, kambeba Zuchu, kambeba Baba Levo, kambeba Ichibaba, kambeba Mbosso. Hakukuwa kuna mshtuko. Yaani ukiangalia mapokeo ya Rayvanny kule Katavi yalikuwa ni makubwa. Ukiangalia mapokeo ya Harmonize kule Masasi yalikuwa ni makubwa. Show ya Rayvanny Katavi ilikuwa ni kubwa, show ya Hamo Masasi ilikuwa ni kubwa, show ya Diamond ilikuwa kawaida. Tena mimi I can say ilibebwa na Mabantu kabisa, pamoja na kumbeba Barnaba, Baba Levo, H Baba, Zuchu, Mbosso, bado ilikuwa ni kawaida tu. Yeah. So kwa sasa ninachokiona watu wameshaanza kumchoka Diamond Platinumz. Na so wameshaanza kumchoka, hana jipya tena. Hana convincing power tena. Yaani believe me or not, baada ya mwaka huu kuisha atakuwa mtu wa kawaida. Yaani Diamond na Harmorapa Hakutakuwa kuna tofauti na Hamisi BSS. Mimi napiga fact, watu watachukia, lakini ndio ukweli. Ujue nakupa tu fact nyingine. Zamani Diamond Platinumz akitua mkoani, mzee baba, acha. Nadhani nyinyi wenyewe mnajua bara lake kwa sababu kwenye tour zake zingine mmezunguka naye. Wasafi Festival mmezunguka naye, show zake kibao mmezunguka naye kwa ajili ya kuchukua content. Angalieni balaa lililokuwepo. Lakini angalia alivyotua wapi? Mbeya. Imekuwa kawaida. Yaani sawa sawa na mtu wa kawaida ambaye ameenda tu pale Mbeya katika matembezi. Sio sawa. Angalia mapokezi ya Rayvanny Katavi, ilikuwa ni kufuru. Wewe unajua kuna watu wamelazwa hospitali kwa sababu walikanyagwa Katavi. Hii Mpanda kule Katavi. Hii sasa ile vibe ambayo anayo saizi mashabiki wanayo mashabiki wa Rayvanny na Hamu ndio ilikuwa vibe ilikuwepo kwa Diamond Platinumz. Sasa hivi imeisha, na imeisha ni kwa sababu Diamond ameisha. Amebaki tu Diamond tu, lakini ameisha. Na akaongeza vitu kwenye industry ambavyo vile vitu vimesaidia sana kuisukuma mziki wetu wa Bongo Flava. Lazima u appreciate hicho. Mimi sio mtu wa chuki. Na appreciate kile ambacho alikifanya Diamond Platinumz kwenye mziki wake. Lakini muda umefika, kama ambavyo muda ulifika kwa Dully Sykes, kama ambavyo muda ulifika kwa Afande Sele na kina Snoop Dogg Dogg, wakina Professor J na wengine, muda wao ulifika, wakina Lady Jaydee. Sasa ni muda wakina Zuchu, wakina Nandy kufanya mapinduzi na kuchukua kijiti kile ambacho kina Lady Jaydee walikiacha na kina Raisi na wao kukifikisha hapo walipokifikisha. So now ni muda sasa wa kizazi kipya. Kizazi kipya ni kipi? Ni hiki ambacho tunakiona sasa hizi. Rayvanny, Mac Voice, Jay Melody, Marioo, ni muda wao kufanya mapinduzi. Ni muda wao sasa wa kuanza kutumia muda mwingi sana kuinvest sana kwenye mziki wao na kufikiria sana kuboresha mziki wao, kuboresha video zao na kutafuta collab ambazo zitawasaidia kuvuka mbele ili wautoe mziki hapa ambapo Diamond aliufikisha na wao waupeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo ni muda wao, wakati ni wao. Wakifanya uzembe tutawacheka kama tulivyowacheka wengine kwamba mlikuwa na muda wa kusaidia mziki wetu wa Bongo Flava kuwa na heshima na kuusogeza mbele, lakini wakati wenu mkautumia vibaya. Kwa hiyo kina Rayvanny, kina Mac Voice na kina Jay Melody na kina Marioo Mabantu, ni muda wenu sasa. Utumieni huu muda vizuri. Damu yenu bado ni changa, umri wenu bado ni mchanga. Mna muda sana wa kutosha wa kufanya mapinduzi. Hicho ndo nachoweza kukisema, na kama wananisikiliza I hope watayafanyia kazi.
Bwana, shukrani sana Mr.
One love.
Mambo yako sawa kati ya P-Funk na Harmonize, tumeona mpaka wanafanya kazi. Je, kuna uwezekano wa Rayvanny akafanya collab na Harmonize hivi karibuni? Kaamua yani sasa tufunge huu mji tufanye collab.
Hilo jambo linawezekana. Binafsi nimekwishawahi kukaa na Harmonize kabla hata hajaanza kuona kama mimi namchukia. Niliwahi kumwambia kwamba unatakiwa ufanye kazi na Rayvanny. So hata sasa nishawahi kumchokoza Rayvanny. Kaambia bana, hebu piga collab na Mzee Tembo hapo. Piga collab. Kwa hiyo akaishia kucheka tu, hakujibu chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi pia nakifikiria na nimeshawahi kumshauri.